Okay, kama kawaida Mohammed Gawaza anaongea kupitia channel yangu Gawaza Online Televisions. So leo hii kuna kitu kimoja nataka tukifahamu hapo. Ikiwa mwanzo kabisa bado hujasubscribe kupitia channel yetu, basi nafasi yako sasa kusubscribe kwa update na trend nyingi ambazo kila nikitoa video unaweza kutumia message kupitia email yako kwamba kuna video mpya inahusu kitu fulani, then unaweza kaenda kuicheck hiyo video. Nataka nielezee upande wa utengenezaji wa sabuni mbalimbali, lakini leo hii nita specify sabuni ya kipande na katika moja ya vitu ambavyo vinachanganya watu wengi sana ni kufanya yani kupangilia mchanganyiko wake kwa vipimo maalum. So hiyo inawachanganya sana watu. Mwisho wa siku utajikuta wanatengeneza sabuni zinakuja kuwa ngumu, zina effect katika jamii. Mwisho wa siku wanatengeneza sabuni ambazo hazina povu. Kwa sababu gani? Wamekosea baadhi ya vipimo katika uchanganyaji wao. Kwa hiyo hapo nitakupatia vipimo ambavyo vitakuwa maalum kabisa katika kutaka kutengeneza labda miche 10 au miche 5, miche 20, yote utakuwa unaona moja kwa moja hapo. Kabla ya kwenda mbali kabisa, kuna vifaa ambavyo huwa vinatumika katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Kifaa cha kwanza kuna caustic soda. Hii huwa inatumika. Hii ina tabia ya kuwa inawasha pindi inapoguswa bila kuwa mtu amevaa gloves. Pia ina tabia ya kuyeyuka pindi itakapowekwa katika air, ikayeyuka na ikasepa ikaondoka kabisa. Na vile vile caustic soda ina tabia inapokutana na kitu ambacho ipo katika liquid form huwa inabadilika inakuwa ya moto kipindi inayeyuka. Kwa hiyo mtu atakapoitumia hii lazima awe amevaa zile safety gears, protective gears kwa ajili ya kujikinga yeye mwenyewe. Then tutatumia mafuta ambayo yatakuwa na asili ya kuganda. Then tutatumia maji ambayo ni safi, ambayo hayana chumvi chumvi, na maanisha usitumie maji ya chumvi. Na tutatumia sodium silicate kama kiungo maalum kabisa kwa ajili ya kuunganisha maji na mafuta yake, au kuunganisha caustic soda, maji pamoja na mafuta, na vile vile kusaidia kuondoa mwasho hii caustic sodium silicate. Na kitu kingine tunaweza tukatumia sulfonic acid mbadala, hii kama ni ziada ya, na vile vile tunaweza tukatumia CDE kama vile vile ni mbadala katika utengenezaji wa sabuni yetu ya kipande. Hivyo ni vipimo ambavyo unaweza au vifaa au malighafi ambazo unaweza kuzitumia ili uje kuzalisha sabuni yako ya kipande. Na katika vifaa sasa kuna unahitaji beseni, unahitaji mwiko, unahitaji gloves, safety gears, unahitaji maski, kama utakuwa na muzani, kipimio sawa. Kuna soap molder, hii ni basic kwa sababu mwisho wa siku baada ya kutengeneza ile sabuni yako inatakiwa uende ukaiweke katika kitu ambacho kinaitwa soap molder ili kuunda shape ya sabuni. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, natakiwa mtu asikose pindi anapotaka kutengeneza sabuni yake ya kipande. Hii somo hili nilishaelezeaga jinsi gani ya kutengeneza, lakini naomba tu nielezee kwa ufasaha zaidi. Sasa jinsi ya kutengeneza, kwanza kabisa natakiwa uandae solution ya caustic soda. Solution tunaandaa kwa kutumia hii caustic soda yenyewe ikiwa katika hali yake ya asili, yani kwamba tangu imetengenezwa ilipo katika hali yake ya asili ambayo inakuwa ni chenga chenga in nature. Utakuja kumix na maji. Hapo utakuwa umeandaa solution yako na kuiacha baada ya masaa 24 na kuendelea, utakuwa umeshaweza kuiandaa hii caustic soda solutions. Hiyo ni hatua ya kwanza, na baada ya kuiandaa hii ndipo inaweza ikaanza kutumika. Lakini siku ile ile kwamba baada ya kuiandaa tu ukaitumia, sabuni zako baadaye zitakuwa zinawasha. Kwa sababu gani? Haijatimiza muda wake wa kufanya solution, yani ile solution yake haijatengenezeka mpaka imemaliza. Kwa ndani ya masaa 24 inaweza kutengenezeka na ikamaliza solution yake, na baada ya masaa hapo au zaidi ya masaa hapo pia inakuwa ipo tayari kwa ajili ya kutumika. Na kitu kingine, kitu cha pili au hatua ya pili katika utengenezaji ni kuunganisha sasa caustic solution iingie katika mafuta. Yani unachukua mafuta yako unaweka katika ndoo, then unachukua kiwango maalum cha caustic solution unakuja kumix na mafuta, na baada ya hapo unaweza ukachanganya kwa pamoja mpaka sabuni yako inaendelea, unaona kabisa dalili effect za sabuni kuanza kutokea. Na baada hapo utatia sodium silicate, unaweza ukatia na perfume kama utapenda, ambayo mwanzo sikuitaja. Unaona? Kwa hiyo hizi ndio procedure chache kabisa, kwa sababu sabuni ya kipande inatengenezwa na malighafi kuanzia 5 mpaka 4 au tuseme 6 mpaka 3 zinakuwa zimetimia. Kuna caustic soda, kuna mafuta, kuna sodium silicate, sulfonic na CDE. Na ukifanya hivyo sabuni yako inakuwa vizuri kabisa. Hiyo ni formula namba 1 ya utengenezaji wa hii sabuni yako ya kipande. Kuna formula ya pili ambayo wengi huwa hawaitumii lakini ni nyepesi. Ya mwanzo kabisa ataandaa caustic solution kama kawaida, utaimix na maji, then utaiacha kwa muda wa masaa 24 mpaka na masaa zaidi ya 24 na kuendelea. Hiyo itakuwa ndio hatua yako ya kwanza, na hatua ya pili itakuwa ni kumix caustic solution na mafuta. Na hapa sasa utachukua mafuta utayatanguliza katika chombo chako ambacho unataka kuwekea mchanganyiko wako wa sabuni, then utapima kiasi maalum cha sulfonic acid, then utatia katika mchanganyiko wako huo ambao unakuwa unataka kuchanganya, na baada ya hapo utatia CDE, wanaita coconut diamide, kisha utachanganya pia. Na hapo utakuwa umechanganya vitu vitatu mwanzo kabisa. Hatua ya pili umechanganya mafuta, umetia caustic solution, umetia mafuta, na then ukatia sulfonic acid na baadaye ukatia CDE. Kwa hiyo utakuwa vitu vitatu umeshavichanganya. Na kitu cha nne sasa utakuja kuchukua ile solution yako ya caustic ambayo uliiandaa kwa muda wa masaa 24 na kuendelea, then unakuja kuimix humu katika huu mchanganyiko wako, na baada hapo utakoroga kwa kutumia nguvu nyingi sana. Na ukifanya hivyo sabuni yako itakuwa imekamilika kabisa, haina tatizo lolote. Kwa hiyo hii formula namba 2 utatumia caustic soda, utatumia mafuta, utatumia sulfonic acid, utatumia na CDE. Unaona hivi vitu vitatu tu, kwa sabuni yako hapa itatoka ikiwa na rangi nyeupe nyeupe, kwa sababu haujaweka rangi, haujaweka perfume. Sabuni pia itakuwa haina perfume, lakini unaweza kuongeza hivi vitu na ikawa vizuri. Kwa hiyo vitu vinne hivi, caustic soda, mafuta, sulfonic na CDE, sabuni inakuwa fresh kabisa. So hiyo ni jinsi gani mtu anaweza kutengeneza sabuni ya kipande kwa njia rahisi katika formula mbili. Sasa tuende kwa mtu ambaye sasa anataka achanganye caustic soda na maji ili iweze kulala ndani ya masaa 24 au zaidi ya masaa 24. Je, anaweza akatumia vipi? Tuende moja kwa moja katika somo letu tuangalie jinsi gani ya kuchanganya hii caustic solution. Sio kazi sana wala sio nyepesi sana kama utakuwa makini. Ni hivi, ya kwanza kabisa kuna vipimo maalum, kwa sababu sabuni ya kipande ina tabia kubadilika badilika. Kwa hiyo kuna vipimo maalum ambao inatakiwa mtu avitumie pindi anapokuwa anataka kutengeneza sabuni yake ya kipande. Kwa kuchanganya caustic soda, kimfano caustic soda huku maji, kama ana kilogramu 8 za caustic soda atatumia maji lita 20, atayeyusha katika maji lita 20. Kumbuka nimekwambia ukichukua caustic solution, caustic soda ukimix na maji itakuwa ya moto. Kwa hiyo make sure unakuwa makini sana. Kwa hiyo kilogramu 8 za caustic soda atamix na maji lita 20. Unaona? Kilogramu 4 atamix na lita 10 za maji ambayo ni safi. Na kilogramu 2 atamix na lita 5 za maji ambayo yapo safi. Na kilogramu 1 atamix na maji 2.5, maji lita 2.5, ili product yake ije kuwa safi kabisa. Na kitu kingine 0.5 kilogram, yani nusu kilogram ya caustic soda utamix na maji 1.25, yani tuseme lita 1.25 za maji utatumia nusu kilogram ya caustic soda. Na kama mtu atatumia gramu 500 au tuseme gramu 450 mpaka gramu 500 za caustic soda atamix na maji mils 1200. Tuseme mils moja, mils 1000 ni sawa na lita 1, na 200 tuseme kama 0.2, yani sawa sawa na ile robo lita ya maji unapunguza kidogo. Kwa hiyo katika robo unabidi upate nusu. Unaona? Ukifanya hivyo hapo unaweza kabisa ukaandaa solution yako ikawa vizuri kabisa. Sasa nataka nielezee katika mchanganyiko huu jinsi ya kuitumia. Tuseme kwamba mtu aliandaa lita 8 au kilogramu 8 za caustic solution, maana yake hapa alitengeneza ikawa lita 28 na anataka kuzitumia kila siku. Je, anaweza akatumia kiasi gani kwa kiasi gani? Kwa kiasi kidogo kabisa cha mafuta, mimi nitakuja kuangalia mafuta yangu kwamba na mafuta kiasi gani. Let's say mimi nimekuwa na mafuta yangu labda ilikuwa ni lita tuseme ngapi?
Kati 7 au 8. Ngoja niangalie hapa kipimo maalum. Niseme nilikuwa na mafuta lita 7. Kama una mafuta ya lita 7 na unafahamu kwamba caustic soda na mafuta huwa vinaenda in ratio 2 in 1 au 1 in 2. Caustic ikiwa kilogramu 1, solution yake lita 1, mafuta utatumia lita 2. Na kama caustic utatumia lita 1, basi mafuta utatumia lita 4. Sasa ukiangalia hapa mafuta unayo lita 7, basi caustic solution utatumia lita 3 mpaka 3.5. Usipunguze wala usizidishe hapa. Lita 3 mpaka lita 3.5, na kuhakikishia ukitumia hizi vizuri kabisa sabuni yako itakuwa haina tatizo lolote, kwamba umetumia viwango katika ratio maalum kabisa. Wengi wajasiriamali wanakosea sana kwa sababu ya kudanganywa katika vipimo, au wenyewe huwa wanakadiria vipimo ambavyo si sahihi.